Inasema mambo mengi huyo anasimama mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja amekubali. Amekubali kuacha dhambi akaingia katika ufalme. Biblia inasema kwamba mchungaji alikuwa na kondoo 100, mmoja akamkosa, aliacha wale 99 akaenda kutafuta yule mmoja. Alipomwona alifurahia. Hivyo ndivyo mbinguni huwa kuko, kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja ameachana na njia za dhambi akakubali huyu Bwana Yesu. Mkubali leo, mambo yasimame mbinguni, ukubalike, umeingia katika ufalme na Mungu akusaidie. Kama umekubali katika moyo wako, ningetaka tu ushiriki nami ombi hili kwa ufupi. Ambia Mungu, Baba Mungu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, ninajua sifai. Nikikukubali utanipokea na nitaanza kufaa. Nisamehe dhambi na makosa, unitenganishe na yule mwovu shetani na mambo ya dunia. Unioshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ili ukaliondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti na hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima na unisaidie kushinda. Asante kwa sababu ya kuniokoa. Nijaze kwa Roho wako Mtakatifu, na kutoka sasa nitakufuata na nitakukiri. E Mungu, nipe ushindi. Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nimeamini na kuokoka. Amen. Mungu akubariki. Acha nikuombee. Baba, nakushukuru kwa sababu ya huyu ambaye amekubali kumpa maisha yako, amekubali kukupa maisha yake. Namuombea ushindi, muwezeshe kukufuata, kukaa katika njia zako, akaweza kushinda kifo na mauti, akawa mmoja wa zaidi ya washindi. Majaribu yote mshindanie, nayo shetani ambao hufuata ambao wameokoka na kukanya katika jina la Yesu Kristo, hawa hautawaona, hawa ni zaidi ya washindi. O, mwezeshe ukampa hata nafasi ya kushiriki katika kanisa linalofaa, akakuletea utukufu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kunifuata kwenye mitandao ya kijamii. Tunaendelea hii safari pamoja. Ninakuombea Mungu akupe ushindi na utashinda na utaitwa mmoja wale washindi. Usiogope kukiri kwa kinywa kwamba umeokoka na wewe ni zaidi ya mshindi. Bye bye. Mungu awabariki mpaka wakati mwingine. Asanteni.